Let us pray for your husband.
Hebu tumwombee mume wako,
We should pray for your husband.
tumwombee mume wako, tumwombee mume wako.
We should pray for your husband. Although
Japokuwa
the way you look at your husband, it's like the weight is just decreasing.
ukimtazama mume wako ni kama uzito unapungua,
But it's not decreasing, it's increasing.
lakini haupungui, unaongezeka.
Very soon, you won't be able to walk because of too much weight.
Punde tu hatakuwa na uwezo wa kutembea kwa sababu ya uzito mkubwa, hatakuwa na uwezo.
You will not be able. Now, as I'm talking now, there is pain.
Sasa ninapoongea kuna maumivu, kuna maumivu makubwa kwenye miguu,
There is too much pain in the legs. He feel.
Anafanya diet asubuhi, anakula matunda, matango, anywi chai, chakula ili apungue. Na mimi niliota atapungua.
But instead of decreasing,
lakini baada ya kupungua mwili wake unaongezeka, unaongezeka.
his body is increasing. It's increasing. By now, he's feeling there is pain.
Lakini kwa sasa anasikia kuna maumivu.
You know the man, the husband.
Unamjua yule mwanaume, mume wake, kuna maumivu mengi kwenye miguu, anasikia maumivu.
There is too much pain on the legs. He feels too much pain. The weight is too much.
Uzito ni mkubwa, uzito ni mkubwa sana, ni mkubwa huyu mwanamke, ni mkubwa sana.
The weight is too much. This one is big. This one is big. Yeah, I know.
Kuna dawa alikuja na dawa ya kuchua, alipomchua akasikia moto mkali, akasema mbona dawa basi. Lakini sasa ina maana uzito utakiwa upungue, sio kuchua dawa.
We must pray for him.
Tumwombee.
No. His weight is not normal.
Hapana, uzito wake sio kawaida.
His weight is not coming from food.
Uzito wake hauji kwenye chakula, hapana, sio kawaida.
No, it's not normal. We must pray for him.
Tunatakiwa kumwombea.
These people want you.
Hao watu wanamtaka,
These
Amina.
hao watu
people from his generation.
kutoka kwenye uzao wake.
Amina.
If you ask him the dream, he will tell you.
Ukimuuliza ndoto atakwambia
He keep dreaming his relatives who are dead.
amekuwa akiota ndugu zake waliokufa,
Ndio.
It's like they're coming to pick him, to collect him.
ni kama wanakuja kumchukua.
In Nigeria, we say to collect him.
Kwa Nigeria tunasema kumkusanya.
Mara nyingi alikuwa anaota hivyo nyumbani kwao.
Huh?
Mara nyingi alikuwa anaota wanaitwa kule nyumbani kwao.
Oh.
Wakiitwa pale, yeye wanamwambia nyama yake, wanasema nyama yake ni mbaya. Kwa wale wengine wanamfanya moto kwanza, lakini yeye wanamwacha.
They don't understand.
Wanasema nyama yake nyeusi.
The spirit of accident, I stop it.
Roho ya ajali naizuia, naizuia roho ya ajali,
I stop it. The spirit of accident. The spirit of accident.
roho ya ajali,
Boda, boda. Boda, boda. I stop the spirit of accident.
naizuia roho ya ajali, naizuia jina la Yesu.
I stop it. Jesus' name. I stop it. Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Your hands are washed.
Mikono yako imeoshwa, mikono yako imeoshwa, hii mikono yako imeoshwa.
Your hands are washed. These hands of yours are washed. Now you're gonna have
Sasa
Amen.
greater job.
utaenda kuwa na kazi kubwa,
Amen.
You are going back to where you came from.
unarudi kule ulikotokea,
Amen.
You are going back to where you came from.
unarudi kule ulikotokea.
What you lost is coming back.
Ulichopoteza kinarejea,
Amen.
It's coming back.
kinarejea.
Amen.
By now, you are fighting.
Kwa sasa unapigana, kwa wakati huu unapigana sana, lakini unarejea.
In the meantime, you are fighting. You are going back. God is taking you back to where you come from.
Mungu anakurudisha kule kule ulikotokea.
Amen.
In a few times to come, in a few days to come,
Kwa muda mchache ujao, siku chache zijazo,
you will own the car.
utamiliki gari,
Amen.
You will own the car.
utamiliki gari.
God is taking you back.
Mungu anakurejesha.
Listen, many people will begin to call you to give you big, big contracts.
Sikiliza, watu wengi wataanza kukupigia kukupa mikataba mikubwa mikubwa.
Amen. Nimeshaona basi.
Eh?
Nimeshaona basi.
I will start to see because
Kwa sababu juzi ndio nimetoka kulipia kiwanja kipande.
the day before I come to pay the plot.
Huh? You bought a plot.
Ni plot kama eka 2.
Eh?
Nimelipia kama eka 2. Alafu kipo karibu
I've paid almost 2 acres.
Ipo karibu
na barabara.
It's almost close to the road.
na ndizi mano.
Huyu mtu
Tegemea kabisa kwenye maisha yangu.
I didn't expect eka 2.
2 acres. He bought 2 acres.
Amenunua eka 2.
Wow. These people.
Hao watu.
These people are strong.
Hao watu wako taratibu sana.
These people are strong.
Wako taratibu sana.
These people are strong.
Hao watu wako taratibu sana.
These people are strong.
Hao watu wako taratibu sana.
Look, every word I speak,
Kila neno nalozungumza,
what did I teach you today?
nimekufundisha nini leo?
What did I teach you?
Nimekufundisha nini?
Believe when God speaks.
Amini Mungu akizungumza.
Imagine.